HABARI KUBWA ASUBUHI HII hapa tunaambiwa kwamba Israeli pamoja na Hezbollah zinachezea moto, lakini hakuna kati yao anayetaka vita na mwingine. Uhasama wa kisiasa usio wa kawaida umeongezeka kati ya Israeli pamoja na Hezbollah wiki hii, na hata kama mashambulizi ya makombora yalipungua, mashambulio makali ya hivi majuzi ya silaha wakati wa sikukuu ya Waislamu ya Idi pamoja na vitisho vikali ikawa ni mtindo uliozoeleka na kujizuia kutokea kwa vita. Kiongozi wa Hezbollah Hassani Nasrallah siku ya Jumatano alitishia kuvamia kaskazini mwa Israeli ikiwa vita kamili na Israeli vitazuka. Pia alisema Hezbollah walikuwa na silaha mpya ambazo zingeonekana kwenye uwanja wa vita. Lakini aliongeza kuwa kundi hilo halikutaka vita na Israeli na kuchukulia kuhusika kwake kama msaada kwa mshirika wake Hamas huko Gaza. Siku ya Jumanne, Hezbollah ilitoa picha za ndege zisizo na rubani katika mji wa kaskazini mwa Israeli wa Haifa na maeneo muhimu ya kijeshi na ya kiraia yakiwa yanaonekana kwenye video hiyo. Ilionekana kote kama tishio lisilo la moja kwa moja kwa Israeli kutozidisha mzozo huo. Shambulizi baya kwa mji wa Haifa kungeweza kusababisha vita vya pande zote. Bwana Nasrallah alisema ni sehemu ya vita vya kisaikolojia vya Hezbollah dhidi ya adui yake. Saa chache baada ya video hiyo kutolewa, waziri wa mambo ya nje wa Israeli Katz alisema nchi hiyo iko karibu sana na wakati wa uamuzi wa kubadilisha sheria dhidi ya Hezbollah pamoja na Lebanon katika vita vya pande zote. Alisema Hezbollah itaangamizwa na Lebanoni itashambuliwa vibaya. Jeshi la Israeli lilisema kuwa mipango ya operesheni ya mashambulizi nchini Lebanoni imeidhinishwa na kuthibitishwa. Kuna maoni yanayoshikiliwa na watu wengi kwamba Israeli wala Hezbollah wanaotaka kuanzisha vita hivyo kati ya maadui wawili waliojihami vizuri vinaweza kuhatarisha na uharibifu wa mamilioni ya watu wa pande zote za mpaka, na pia kuna hatari ya kuvuta wasaidizi wa Hezbollah, Irani pamoja na Marekani, mshirika mkuu wa Israeli. Lakini mpaka kati ya kujizuia na hamu ya vita inazidi kuwa ni ngumu kuonekana. Baadhi katika serikali ya Israeli wanaamini kwamba mashambulizi ya Hamas ya tarehe 7 Oktoba yalibadilisha suala zima la usalama na kwamba wakazi katika maeneo ya kaskazini hawakuweza kurejea makwao isipokuwa ikiwa Hezbollah itashindwa vitani. Wakazi wengi wa kaskazini wanakubaliana na hilo. Zaidi ya watu 60,000 wamekuwa wakiishi katika makazi ya muda mbali na mpaka tangu Hezbollah ilipoanza kurusha roketi pamoja na makombora kaskazini mwa Israeli kumuunga mkono mshirika wake wa Palestina, Hamas. Zaidi ya Walebanon 90,000 pia wameyakimbia makazi yao huku wanajeshi wa Israeli wakijibu mashambulizi ya angani pamoja na mizinga. Kura za maoni ya Waisraeli karibia 800 wiki hii pamoja na taasisi ya sera ya watu wa Kiyahudi iligundua kuwa zaidi ya asilimia 60 walitaka kushambulia Hezbollah kwa nguvu zote. Zaidi ya theluthi moja tu, yani asilimia 36, walisema walitaka kufanya hivyo haraka iwezekanavyo, hata kabla ya Israeli kumaliza mapigano na Hamas huko Gaza. Idadi hiyo imeongezeka tangu kura kama hiyo kufanyika miezi 3 iliyopita. Vita huko Gaza ni sababu nyingine kwa nini serikali ya Israeli inaweza kuwa na wasiwasi wa kuanzisha vita vya pili vikali zaidi na Hezbollah kwa wakati mmoja. Lakini mwezi huu iliongeza idadi ya wanajeshi wa akiba ambao inaweza kuwaita kutoka 300,000 mpaka 350,000 na kuchochea uvumi kwamba vita katika upande wa kaskazini havijaondolewa bado. Serikali pia Inajaribu kuongeza muda wa kuhudumu kwa wanajeshi wa akiba, ikiongeza mwaka mmoja ambao wanajeshi wanaweza kuitwa kuhudumu. Na malengo ya pande zote mbili yameendelea kuongezeka katika kipindi cha miezi 8 iliyopita, huku mashambulizi ya kuvuka mpaka yakiongezeka. Siku chache kabla ya Idi, ndege zisizo na rubani pamoja na roketi zilisikika kutoka Lebanon baada ya Israeli kuamua na kumua kamanda mkuu wa Hezbollah. Hiyo ilifuatia mwezi mmoja tu wa mashambulizi ya Hezbollah na ongezeko la makombora ya vifaru pamoja na ndege zisizo na rubani zilizotumwa kuvuka mpaka. Mzozo unaokuwa wa kulipiza kisasi unahatarisha kuzitumbukiza pande hizo mbili kwenye vita, ikiwa lengo linaonekana kuwa ni nyeti sana. Kufikia sasa, Umoja wa Mataifa unasema zaidi ya watu 400 wameuawa nchini Lebanoni, wakiwemo raia. Takribani watu 25, wanajeshi pamoja na raia, wameuawa nchini Israeli. Marekani ilituma ujumbe wake katika pande zote mbili za mpaka wiki hii kujaribu kutatua mzozo huo, lakini Hezbollah imekuwa wazi kwamba inafanya kazi kwa mshikamano na mshirika wake wa Hamas na makubaliano ya kusitisha mapigano huko Gaza yanaonekana sana kama ni njia pekee inayowezekana kuwa ni suluhisho la kidiplomasia katika upande wa kaskazini. Kwa waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu, yeye anakaribiana na vita na shindikizo la kurejesha utulivu. Kuna manufaa ya kuendeleza migogoro yote miwili. Itakuwa ni vigumu kwake kudai ushindi huko Gaza bila kuua, kukamata au kuondoa uongozi wa Hamas wakati kundi hilo bado vikosi vyake viko sawa. Na kila wiki ambapo vita dhidi ya Hamas vinaendelea, vikosi vyake vinalenga makamanda zaidi wa Hezbollah na nafasi zaidi za Hezbollah kwenye mpaka wa kaskazini, ambayo inaweza kumsaidia kurai wakazi kurejea wakati migogoro yote miwili itakapoisha. Kucheza kwa muda ni utaalamu wa Bwana Netanyahu. Kwa upande wa kaskazini, pande zote mbili zinakabiliwa kwa silaha kubwa. Marekani ilituma ujumbe wake katika pande zote mbili za mpaka wiki hii kujaribu kutatua mzozo huo, lakini Hezbollah imekuwa wazi kwamba inafanya kazi kwa mshikamano na mshirika wake wa Hamas na makubaliano ya kusitisha mapigano huko Gaza yanaonekana sana kama ni njia pekee inayowezekana kuwa ni suluhisho la kidiplomasia katika upande wa kaskazini. Kwa waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu, yeye anakaribiana na vita na shindikizo la kurejesha utulivu. Kuna manufaa ya kuendeleza migogoro yote miwili. Itakuwa ni vigumu kwake kudai ushindi huko Gaza bila kuua, kukamata au kuondoa uongozi wa Hamas wakati kundi hilo bado vikosi vyake viko sawa.